Unaambiwa ni baraha tupu, ni baraha tupu, ni wanajeshi zaidi ya 90,000 wapo katika mazoezi haya. Ni meli za kivita zaidi ya 400 zinashiriki katika mazoezi haya. Ni ndege za kivita zaidi ya 120 zote zipo zinarusha makombora katika mazoezi haya. Ndio manowari aina ya silaha zaidi ya 7,000 zipo katika mazoezi haya. Ni mazoezi gani haya? Yanafanyika wapi haya? Ni mazoezi yanayofanyika katika bahari ya Mediterania, ni mazoezi yanayofanyika katika bahari ya Caspian, ni mazoezi yaliyoko katika bahari ya Baltic. Yes, ni Urusi imeamua. Imesema sasa kama ni noma na iwe noma, ndiyo jino kwa jino, jicho kwa jicho, pua kwa pua, kichwa kwa kichwa, ngumi kwa ngumi, bunduki kwa bunduki, kombora kwa kombora, nyambizi kwa nyambizi, twende kazi. Anawatumia taarifa watu wa Magharibi, anazitumia taarifa nchi zinazoisaidia Ukraine. Anasema mimi vifaa bado ninavyo, anasema na uwezo bado ninao. Yaani katika mazoezi haya ni jeshi la wanamaji la Urusi. Katika mazoezi haya ni jeshi la wanaanga la Urusi. Majeshi yote haya yanashirikiana kwa ukaribu sana, yanaonesha ushirikiano wao uliopo wanapokuwa wanafanya mashambulizi, yanafanya mazoezi namna ya kushirikiana kwa ukaribu zaidi kufanya mashambulizi, na kizuri zaidi wanatoa taarifa, na kizuri zaidi wanabainisha wazi wazi, na kizuri zaidi wanasema kwamba wanatumia uzoefu wao wa vita walioupata wakiwa kule Ukraini ili kufanya mazoezi na kuboresha zaidi mipango yao. Ni kombora la Kalibr hilo. Kombora hilo limerushwa na meli hatari ya kivita ya Urusi inaitwa Admiral Golovko. Ni Ocean 2024. Hawajawasahau marafiki zao. Yaani katika mazoezi haya kuna meli kutoka China. Katika mazoezi haya kuna ndege za kivita kutoka China. Ndege za kivita za China ni 15, wakati meli za kivita za China ni 4. Wapo wote, wanapambana wote, ni kutoka Northern Fleet. Bala, si umeona mzigo huo, umeona lakini unavyofuatiliwa, umeona mwenyewe, lakini wanabonyeza button pu, alafu kule juu kinaripuka. Ye, ni baraha na nusu, ni hatari sana. Vladimir Putin amebainisha wazi wazi, akasema yes, uchokozi umezidi, nchi za Magharibi zimezidi kufanya uchokozi, na sasa wanataka kuendesha mashindano ya silaha, wanataka kudumisha vurugu duniani, na sisi tunajiandaa kwa ajili ya vurugu, na sisi tunajiandaa kwa ajili ya mashindano ya silaha. Ndiyo tunaonesha kwamba na sisi tuna vitu. Wanaongea hivi wakiwa na idadi kubwa ya makombora. Ni makombora hatari sana. Burevestnik tumeiongelea hapa juzi juzi. Yenyewe hey, tayari iko tayari kushambulia. Ni kombora linalotumia injini. Injini hiyo imekuwa powered na nguvu za nyuklia. Kombora lenyewe linabeba kichwa cha nyuklia. Kombora lenyewe halizuiliki kabisa duniani. Hakuna mfumo wowote ule wa anga duniani unaoweza kuzuia kombora la Burevestnik la Urusi. Wanasema kwamba ni ndani ya sekunde chache tu kombora hilo la Urusi la nyuklia linafyatua fyatua, linafyeka fyeka, linaangamiza angamiza ulinzi wote wa anga wa Marekani. Nani atalizuia? Ni nani wa kulishika? Ni nani hasa atakayeingilia kati kumuangalia Mrusi asifanye anayoyafanya na kuleta amani duniani? Ni nani haswa?
Hiyo ni nchi moja tunayoongelea, hiyo ni nchi moja tu, huo sio muungano wa nchi 33. Hiyo ni nchi moja ikiwa na rafiki yake mmoja tu hapo, hajaingia Mwirani, hajaingia Mkorea Kaskazini. Wale nao wakileta vitu vyao itakuwa ni hatari kamili. Mpaka sasa hivi bado tuko tunaongelea hatari na nusu. Zelensky aache kunywa whisky, muda wake sasa wa kukaa madarakani je, umeshafika, umeisha, aondoke tu madarakani, aache dunia, wanadamu waishi kwa amani. NATO sasa wanahangaika, NATO kila kukicha wanahaha. Nimeona sasa wamekosa la kufanya, wameanza kuiandama Irani. Wanasema wewe Mwirani, wewe kwa nini unampa Mrusi makombora? Wameamua eti wanaweka vikwazo. Vikwazo wanamwekea nani hivyo? Vikwazo wanaiwekea Irani, eti Irani inaisaidia Urusi. He, jamani, kwani wao wamefanya mangapi? Naambiwa kwamba nchi za Ulaya zimeiwekea vikwazo Irani kwa kusambaza silaha. Je, ingeshiriki mazoezi haya ingekuwa vipi? Ingetuma meli zake kufanya mazoezi na Urusi ingekuwa vipi? Si ndo wangejitia kitanzi kabisa hawa jamaa hawa. Unaambiwa ni Uingereza, ni Ufaransa na Ujerumani zimetangaza vikwazo dhidi ya watu binafsi, zikatangaza vikwazo dhidi ya vyombo vya sheria, zikaweka vikwazo vya hatari sana dhidi ya Irani. Na kibaya zaidi sasa wanatoa taarifa kwamba yes, wameweka vikwazo vya hatari, wameweka vikwazo mpaka kwa vikosi vya jeshi la anga la Urusi. Watu binafsi eti nao wanawekewa vikwazo. Huko ndo kuhangaika, huko ndo kuhaha. Ni vikwazo vipya zaidi ya 10 eti vimeongezwa kwa Iran, vimeongezwa kwa Urusi. Hali hiyo hawaoni kwamba wanajisumbua, hali hiyo hawaoni kwamba wanajidanganya. Wanaweka vikwazo alafu mtu anaenda kurusha mizigo, wanaweka vikwazo alafu mtu anatuma mizigo. Makombora hayo yatakapowaangukia, makombora hayo yatakapowaporomokea, makombora hayo. Nimekumbuka, wana hasira sana watu hao. Nimekumbuka kilichotokea juzi juzi, nimekumbuka ni mamruki wa Magharibi, ni mamruki wa nchi za NATO wameangamizwa angamizwa, wakafyekwa fyekwa, wakauawa. Walikuwa kule nchini Ukraine wakitoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine. Si unakumbuka kwenye mji wa Poltava, si unakumbuka lile jengo, ile shule ya kijeshi iliyoshambuliwa na makombora mawili ya Iskander ya Urusi? Mle ndani kulikuwa na mamluki kibao, kulikuwa na mamluki wengi sana kutoka nchi za Magharibi, na wote waliangamizwa angamizwa. Ndo hasira hiyo, eti hasira hiyo wameamua waamke na vikwazo. Hasira hiyo wameamua waamke, wapige kelele dunia nzima, watusumbue, eti wanaweka vikwazo kwa jeshi la anga la Urusi. They are crazy, of course. Unaweka vikwazo, mtu anaenda anarusha vitu. Unaweka vikwazo, mtu anarusha Kalibr. Are you mad? Without asking, they are crazy. Wote ni vichaa tu hawa.